John Mangia, habari za muda huu?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nawe mzima.
Mimi namshukuru Mungu.
Yeah.
John, kelele ambazo zimeendelea kwa upande wako wewe unazungumziaje? Wengine wamemwataki mwekezaji kwenye hili, anapaswa kuhusishwa na kuulizwa aweze kujibu ilivyokuwa barabara, si Murtaza Mangungu peke yake. Kwenye engo hiyo wewe una lipi la kuzungumza?
Mimi niko kwa mwekezaji kama nilivyokuambia mara kwanza. Mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo yuko sahihi. Tangia ilivyoingia Simba 2017 mpaka sasa hivi. Timu ikisafiri popote ni Mo haipa mshahara. Na juzi mechi ya Al Masry kabla haijaanza siku tatu kabla ya game, kaita wachezaji wote na viongozi, kafanya mazungumzo, akakaa hadi milioni 100 mezani, milioni 600. Nadhani wananchi wenyewe wanashuhudia. Babake akakaa milioni 20 kanunua magoli. Watu
Wanasema ya kwamba anaonekana kwenye mechi za kimataifa tu na mechi za ndani haonekani.
kawachia watu. Ndio maana kimataifa kajiandaa vizuri. Sasa milioni 600 kaka mezani. Watu wakapambana, Simba kaingia nusu finali. Haijai kutokea, kavunja rekodi. Sababu ipoletwa Makarobo, kavunja rekodi, tukaingia nusu finali. Wachezaji wakagawana milioni 600 na hela zingine kama wengine milioni 50, yani ukijumlisha karibu bilioni 1. Kila mchezaji kapata milioni 30. Mpaka Isifu Kagoma hali akasema hela hii mimi siwezi kuipata mkononi, huu ni mshahara wa mtu. Mpaka Elia Mpanzu akasema hela hii milioni 30 bonus tu mechi moja. Je, huu si mshahara wa mtu? Kongo mimi rais Kongo siwezi kupata hela hii Kongo. Elia Mpanzu kazungumza mwenyewe kwa kinywa mdomoni. Akasema asa leo anasema Mo aondoke. Ataondoka ya. Anakupiga hesabu ataenda mahakamani kuanzia 2017 mpaka 2025. Anataka bilioni 150. Wewe Jeruti anataka kulipa hela hiyo? Au uongozi kwa madarakani? Hauwezi kulipa.
Kwanzia
17 mpaka 2025. Kuandaa timu nini kila kitu, kila kujenga uwanja, gharama zote anataka bilioni 150. Bilioni 150. Bilioni 150. Umrudishie hela yake. Jeruti hela hiyo nayo. Au Mbeta au Sposspeta hawana. Wamheshimu Mo. Mimi namheshimu sana, sikufichi. Ujio wa Mo ninatangaza ligi ya Tanzania.
kwa mnaogopa kusema maovu yake hata kwa sababu ya kuogopa bilioni 150.
Mo hana maovu. Mpaka sasa hivi, mpaka tunaongea mimi sasa hivi mwisho mwezi huu. Yeye ndo analipa mshahara wa Simba. Ndo analipa mshahara. Kwani mshahara analipa nani mpaka sasa hivi?
Mohamed Dewji.
Basi mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Katujengea uwanja original official. Kwa siku moja ni bilioni 1. Kwa mwezi ni milioni 30. Piga miezi 12 begani. Kukodi uwanja tu gharama.
Swali ambalo John wanajiuliza watu kwamba Simba inapopata matokeo mabovu mnamwataki Murtaza Mangungu, lakini inapofanya vizuri anapongezwa Mohamed Dewji Mo. Hili limekaaje?
Ninakwambia hivi, mimi niko kwa mwekezaji. Mwekezaji iko sahihi. Sababu na kurudisha nyuma Zakaria Popu kama sema mwenyekiti wangu. Yeye akimwona mchezaji anakwenda Kigali wapi? Kongo, anakumsajili. Ni msajili huyu. Hela yake anarusha kwenye akaunti. Enza Zakaria Popu, Pablo upigaji marehemu. Ama upigaji. Sasa watu wanapiga.
Wamejaa wapigaji ndani ya klabu sasa hivi.
Usanii mwingi. Usanii mwingi ndani ya Simba. Tuache usanii. Ili usanii unaendelea kumkwamisha mwekezaji ili asuse.
Tutarajie yatatokea kama yaliyotokea msimu huu ambao umemalizika katika msimu unaokuja kwenye engo ya usajili.
Ndio maana jana kaka na baraza la udhamini, kaka na huyu Jaji Mihayo mstaafu na Adelage akwenda Mkwabi, watu 21 wanaonekana. Sasa watu 21 ipo Jaji Mihayo ndio mwenyekiti, kuna Hassan Dalali, kuna Juma Pinto, kuna Idi Kajuna, kuna Mohamed Nasoro, sema ne, kuna Nyange Jofo, Nyange Kaburu, kuna huyu Evans Aveva. Sema watu 21 hao.
Nia na ya kikao kile ilikuwa ni kutumbuana, kupunguzana baadhi ya ambao wanahudumu katika zao.
Mimi na tujui, lakini kwa kama una akili kuzaliwa, hii ni kitu cha usajili. Sasa bado mwezi mmoja, bado siku 30. Bado siku 30 ya usajili ufike. Sababu wachezaji wanapewa wiki tatu. Wachezaji wa Simba wanapewa wiki tatu. Wale wanakwenda kwenye chani, wanakwenda kwenye chani, wale wanarudi wanabaki kwenye kambini, warudi kambini haraka sana. Ndani ya wiki tatu wao washaripoti kambini. Ndio maana nakwambia hivi, Hichi kipindi hichi ukiona mtu aufai usiwachie. Mbona Mkwabi kajiuzuru Mkwabi? Kaona hii ngoma mimi siwezi.
Inavyosemekana kuna wachezaji waligomea michezo baadhi kwa sababu ya kutokulipwa posho zao,
Mimi sijui, sidhani. Na mwandishi labda unajua. Na mwenzangu unajua, mimi sijui.
inavyoelekezwa ikiongozwa na Fabrice Luamba Ngoma.
Sijui. Ngoma kamaliza mkataba Ngoma. Ngoma kamaliza mkataba. Na Simba walimuomba aendelee mwaka mmoja. Kama hizo juzi msimu unaisha. Ngoma kaona free agent. Ngoma kamaliza mkataba Ngoma. Hakuna mchezaji aliachwa. Hakuna. Ukawa mchezaji kaondoka. Kavunja mimi mkataba na ilipa Simba.
Hivyo basi tutarajie panga kubwa msimu huu kwenye viunga vya Msimbazi.
Panga kubwa la wachezaji? Hakuna, si kweli. Si kweli. Ngoma kamaliza mkataba. Simba hajamwacha Ngoma. Na hakuna mtu kumatachi mchezaji aondoke, hakuna. Hakuna, si kweli. Haya ni maneno.
Baadhi wamekuwa wakieleza kwamba Simba haina wachezaji wenye quality ya kuamua mechi. Tunazungumzia kwa maana ya kwamba kwenye michezo mikubwa wachezaji wenye quality ya kuamua mechi.
Quality. Quality. Kama bwana quality, mbona kacheza finali juzi? Finali na mwezi mmoja siku 30, sio miezi mitatu. Juzi tumezwa 5 finali 25. Kacheza finali juzi Simba. Hawana quality. Quality ndio basi naba quality watu quality hao. Hao wachambuzi wanazungumza. Sio ta football. Wachambuzi kwa wawili bwana Shema na wachambuzi kwa wawili hadi mai na Mlikemba tu wacheza mpira.
Baadhi ya wanachama wanakuambia Simba ikianza kucheza unashikilia roho mpaka mpira unakwisha.
Tanzania na mchambuzi. Wanachama wao ni kama nani? Naba upande wapi nyuma mwiko? Wanajibu wasuja mpira, waje football.
Watolee mfano mechi ya mwisho dhidi ya Kagera Sugar wana Super Kurukumbi.
Kagera siku zote ikiwa na inaitwa RTC Kagera, mtu hajui. Baba mtu kazaliwa juzi. Simba kutoka Kagera miaka yote narudi. Simba anasumbuka Kagera miaka yote. Makajuzi fili kaumia wapi? Simba cha Kagera na Simba moja moja kule. Kaita Bukoba.
Ilisikika kauli ya mchezaji mkongwe
Kama nani?
Obrey Chirwa alisema ya kwamba wakienda kucheza hivi kwenye mchezo dhidi ya Dabi,
Kwani Chirwa mkongwe Chirwa, Chirwa mkongwe Chirwa. Chirwa mkongwe kafanya nini sasa?
mchezaji mkongwe yule
Chirwa mkongwe.
fanya mengi makubwa,
Makubwa kitu gani? Chirwa mkongwe. Chirwa. Chirwa ana mkongwe gani?
mlimbeza juu ya kauli yake ile.
Nilikwambia hivi nakuza mwandishi habari. Wewe unaona Chirwa mkongwe, Chirwa mkongwe. National team kacheza Yanga Africa, national team haijai kuitwa. Paka anaacha mpira, yani aondoka Yanga kaenda KMC. Ni mtu kuzurura, sio mchezaji. Sio mchezaji, wewe anazurura tu. Hapa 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 ndio timu zake. Mwi kaifunga Simba mara ngapi Simba Chirwa? Yule mwana mchezaji wa maana. Mimi nizungumzie Charles Ahoua bana, ndio MVP mfungaji bora msimu huu. Musa Kamara. Au nakuzungumzia Chirwa. Hata mfungaji bora hajawahi kufungaji bora.
Kauli yake mliibeza.
Kauli gani bana, ana kauli bana wewe.
Alisema mkicheza dhidi ya Yanga vile mtapasuka nyingi.
Kauli kamuuza Bernard Mamson, BMC kasemaje Bernard Mamson? Tafuta clip ya Bernard BMC kasemaje?
Alisemaje?
Nakuuliza wewe. Sababu wewe unaangalia Chirwa tu. Sababu ukiwa gongo wazi wewe unaangalia Chirwa. Kazungumza kitu gani? Mimi naona kama kazungumza utumbo tu. Kama mtu yuko na mke wake chumbani. Bernard kasemaje BMC? Kasema nimefunga timu bora. Na kacheza Simba, kacheza Yanga Afrika kwa kiwango kikubwa sana. Toto na Chirwa. Bernard juzi ya mechi ile kacheza vizuri sana mpaka dakika 90 kamaliza. Yeye Chirwa dakika 90 imaliza dakika 90. Bernard kana kuumwa Bernard Morrison ana miezi 12 hajacheza mpira lakini kacheza.
John, basi msimu huu alaumiwe nani?
Ninakwambia hivi msimu si uongozi. Basi mimi niko kwa mwekezaji, mimi nampenda sana mwekezaji.
Ulaumiwe uongozi.
Mimi niko kwa mwekezaji. Mimi nipo kwa
Mangungu je?
viongozi jitafakari, uongozi jitafakari. Yaani ukifungwa wote, abi uongozi jitafakari.
Viongozi wote wajitafakari, wakiongozwa na Mohamed Dewji,
Wani wajumbe wote wajitafakari.
wajumbe wote,
Kwa nini tunafeli?
na wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi kwa maana ya mwenyekiti Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima.
Moa anatoa pesa. Ile la maandalizi watu yote anatoa. Sasa kama wale wafanyii kazi wanalamua wote.
Kwa nini kwenye lawama Mohamed Dewji mnamweka pembeni?
Nimekwambia hivi, yeye anatoa pesa. Kama pesa ufuatilii basi ni wote. Samaki kioza nyuma kuna tenga. Samaki wanaoza ni wote. Samaki kioza mmoja ni wote, sio samaki tena. Kwa uongozi wa Simba bi tafakari, msimu huu ushakwisha, tuandae msimu 25 26. Msimu huu tunajipanga hapa, tulikwama wapi, tulikwama hapa. Yaani wakina marumbano hivi hatutafika. Sababu kitu cha usajili ligi inaanza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9.
Kuna ngao jamii kisha kutwa. Ikisha chani tu inaanza MBC. Heka heka.
Vikombe vyote Jangwani hawajawachia hata cha maji ya kunywa.
Kwani miaka minne Simba chukua vikombe vingapi Simba? Kwani Simba hajachukua vikombe manne mfululizo? Yanga imepata vikombe gani? Yanga imepata vikombe vingapi? Simba anachukua vikombe misimu minne mfululizo. Si zamu kwa zamu.
Sasa mmebaki mnazozana ninyi kwa ninyi, hali ambayo inawaweka baadhi ya mashabiki kwenye taharuki.
Taharuki ipi sasa?
Wana mashaka kuelekea kwenye msimu unaokuja.
Msimu gani?
Mnapambana kumng'oa Murtaza Mangungu.
Msimu upo, ndio maana kama sasa ndio maana tajiri kaanza vikao vyake jana. Kaanza wiki ndani ya miezi mitatu yuko Tanzania hii, ndani ya miezi mitatu. Usajili Simba anasajili.
Bado mnajenga timu.
Ninakwambia hivi, kwani timu zinajengwa timu? Timu inajengwa.
Timu inajengwa, inaboreshwa.
Sina kujenga kwenyewe huko. Timu ni kujenga kwenyewe huko. Yaani mwandishi nikujo, yaani mwandishi. Yaani usipende kuimusha watu. Nilikwambia hivi, msimu unakwisha. 2025 24. Unaona? Tujiandae kwa msimu 25 26. Ndio viongozi wanapambana sasa hivi. Simba wanasajili.
John, maneno haya yalielezwa kabla ya kusema ya kwamba kauli hii tunajenga timu inaweza ikawa ni kichaka cha kujifichia mnyama endapo msimu utamalizika atakuwa na matokeo mabovu kama hivi ambapo mmepoteza mataji yote. Kauli ya tunajenga timu ndio tuseme ndio kichaka cha kujifichia kwa mnyama Simba.
Mimi nasemaga hata tukikosa finali, tukikosa kombe la ndani, wachezaji mimi siwadai. Wachezaji mimi hata benchi la ufundi siwadai. Sababu ni wapya. Jumla wachezaji 16 wote.
Mmeridhishwa na mlichokivuna msimu huu?
Si uchakipata uchakivuna. Timu yangu ni mpya, timu yangu. Timu yangu mimi ni mpya, timu yangu. Timu ni mpya, mechi tulipambana mpaka tone la mwisho tutaingia finali.
Mmevuna mlichopanda.
Wao na timu mbona kufika finali? Na mimi lingine lengo langu la mwisho mawili. Naomba TFF na bodi ya ligi watengeneze usajili wa kigeni wawe 15. Wawe 15. Na ombi lingine timu zile 18 za ligi kuu, sio 10, watu washatoka huko sasa hivi timu 16, timu 12. Tutarudi wapi?
Huenda zingeongezeka dhidi ya Yanga, mlikuwa mna mechi zingine mbili, ndio na maana ya kusema hivi.
Nimekwambia hivi, ziongeze timu 12, 18 ndio ligi inakuwa. Sasa 16 wapi? Sio ligi hiyo. Ukuaji wa ligi timu 20, 18 ndio ligi inakuwa.
Na imani ujumbe umefika John, mimi nikushukuru sana juu ya maoni yako na msimamo ambao umesimamia uko upande wa mwekezaji. Shukrani sana John.
Asante. Ya.
Asante sana.